Naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu hauoni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Amen. Joduo wacho nang'o?
Ka uhera to unimak chikena.
Yeah.
Anakwa Wuoro mi enomiu jakony machielo mondo osik kodu nyaka chieng'. Jakonyno en Roho mar adiera, ma pinyni ok nyal rwako, nimar piny ok nene, kendo ok ong'eye. Un to ung'eye, nimar osiko kodu kendo odak e iu. Ok naweu ka nyithi kiye, to anaduog iru. Bang' kinde matin, piny ok nochak onena kendo, un to uninena. Anabed mangima, omiyo un bende unubed mangima. Chieng'no ok ununena, ok anaweu ka nyithi kiye, to anaduog iru. Bang' kinde matin, piny ok nochak onena kendo, un to ununena. Anabed mangima, omiyo un bende unubed mangima. Chieng'no unung'e ni an ei Wuoro, kendo ni un e iya, bende ni an e iu. Ng'at mong'eyo chikena kendo orito ema ohera. Ng'at mohera ema Wuora bende noher. An bende anahere mi anafwenyrane.
Mungu Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako. Ninakushukuru kwa sababu ya hii neema umetupa Bwana kusikiliza neno lako kutoka kwako. Umenipa hili neno la tumaini Bwana na neno la neema ili niweze kufundisha kanisa. Baba, nifundishe kanisa na nifundishe watu wako ambao ulikufa kwa ajili ya wao Bwana Yesu. Ulitumwa kwao na ukajitolea mpaka ukamaliza kazi kwa kumaliza kazi msalabani, ili wote sote tupate kukombolewa, tuweze kujua kwamba Baba ni mmoja. Ili sasa Baba kumaliza pale msalabani, ili kazi zote za adui zote zipate kuisha pale. Na ninashukuru kwa sababu ya neema itatufanya tuweze kuona Baba wetu ambaye alikutuma uso kwa uso siku za mwisho. Asante Daddy kwa sababu uko pamoja nasi, na ni katika jina safi kuu la Yesu Kristo ninaomba hata nikiamini. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki.
Maandiko ambayo tumesoma kitabu cha Yohana 14 kuanzia 15,
Wach ma wasomo e buk mar Johana 14 nyaka 15.
unasikia maandiko yanasema Yesu mwenyewe anajitambulisha, anasema hivi, mkinipenda,
Iwinjo ka wach wacho kama. Yesu wuon nofwenyore. Nowacho kama, ka uhera,
anasema mkinipenda mtashika amri zangu.
ka uhera, ubiro mako wachna.
Anasema mkinipenda mtashika amri zangu, na mimi nitamuomba Baba, na mimi nitamuomba Baba awaletee msaidizi, msaidizi ambao ni Roho wa ukweli.
Ka uhera, ubiro mako wachna. To an abiro kwayo Nyasaye. To an abiro kwayo Nyasaye mondo oornu jakony, jakony ma en Roho Maler madiera.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki.
Ambao ni Roho wa ukweli, ambao hana udanganyifu, hana ujanja, hana uoga.
Ma en Roho madiera mok wuond ng'ato, maonge gi weche mang'eny, oonge gi luoro.
Roho wa Mungu ambao ni wa ukweli.
Roho mar Nyasaye madiera.
Haleluya! Na hilo neno ambalo lilimleta Yesu Kristo hapa duniani, ili kwamba wanadamu ambao Mungu aliwatuma kwako
Haleluya. To mano e wach manokelo Yesu Kristo e piny mondo dhano mane Nyasaye ooro ire
ili wapate amri zake, wafuate amri zake.
mondo giwinj wach Nyasaye giluw wachne.
Haleluya, wafuate amri zake, kwa sababu Mungu Baba ni mtakatifu, hana dhambi ndani mwake.
Amen. Giluw wach Nyasaye. Nikech ang'o? Nyasachwa en jaler, oonge gi richo kuome.
Haleluya!
Amen.
Anasema nami nitamuomba Baba,
Owacho nabiro kwayo wuonwa,
naye atawaagizia ama atawatumia
ento obiro timonu, kata obiro oronu Roho mar
Roho Mtakatifu
Yesu wacho ni ok abi weu ka nyithi kiye.
Yatima hajui atafanya nini.
Nyathi kich ok ong'e gima onyalo timo.
Sasa huyo Roho Mtakatifu atatufanya tukuwe wajasiri,
Koro Roho mar Nyasaye bomiyo wabedo jochir.
atatufanya tuwe na tumaini ya kwamba tuko na Baba anayeishi, sio baba ambaye, si baba ambaye anayekufa.
Wabobedo ka wan gi geno nitie wuonwa modak. Ok wuonwa manyalo tho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na baba duniani ambao anakufa.
Wan gi wuonwa ma piny manyalo tho.
Haleluya!
Amen.
Tuko na baba ambao wako duniani wanaweza kukufa.
Wan gi wuonwa man e piny kama nyalo tho.
Tuko na mama duniani wanaweza kukufa.
Wan go mama e piny kama nyalo tho.
Haleluya!
Amen.
Lakini tuko na baba ambaye anaishi.
To wan go baba wa modak.
Bwana Yesu asifiwe.
Pak Yesu.
Naongea na kanisa la Yesu.
Awuoyo go kanisa mar Nyasaye.
Tuko na baba ambaye anaishi.
Wan gi wuonwa modak.
Na unasikia Bwana Yesu anasema, nitamuomba Baba, nitamuomba Baba, naye atawatumia Roho Mtakatifu ambaye anatoka kwake, ambaye ni roho yake, ambaye ni roho wa Mungu, ambaye atakaa na sisi, atuelekeze kutembea maisha matakatifu, maisha ambayo hayana dhambi.
Tiwinjo ka Yesu wacho kama. Obiro kwayo wuon. Obiro kwayo wuon. To obiro oronu Roho Maler mawuok kuome. Ma en Ma en Roho mar Nyasaye. Ma kamano. Biro bedo kodwa. To obiro nyisowa ngima ma wuoth e yor ler. Ngima ma onge richo.
Haleluya!
Amen.
Maisha ambayo hayana dhambi, ndiposa siku ya mwisho uweze kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ngima ma onge richo. Emomiyo odiechieng' giko mondo idonj e piny ruodh polo.
Ninapenda sana niwaone siku ya mwisho ukiingia kwa ufalme wa Mungu.
Ahero kama mondo ane odiechieng' giko ka idonjo e piny ruodh polo.
Haleluya!
Haleluya.
Wewe ambao uko hapa, ukikaa hapa, sikia neno ambayo Yesu anasema.
In ma in ka, ka ibet ka, winj wach ma Yesu wacho.
Yeyote akilipenda atasikia neno langu.
Ng'ato ang'ata kohera, obiro winjo wachna.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki.
Utasikia neno la Bwana Yesu,
Kiwinjo wach Nyasaye,
utasikia neno ambayo Yesu alisema,
kiwinjo wach ma Yesu nowacho,
na hilo neno litakufanya usimame imara, hata kama mawimbi itakuja kwa maisha yako, hata kama dhoruba itakuja kwa maisha yako, yule msaidizi ambaye atatumwa kwako atakusaidia.
to wachno biro timi ichung' motegno. Kata ka yamo biro biro e ngimani, kata ka apaka biro biro e ngimani, jakony mibiro or kuomi biro konyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki.
Atakusaidia kusimama, atakuepusha na anasa za dunia,
Biro konyi chung' motegno. Obiro kalo kodi weche mag piny.
atakuepusha na mambo za dunia hii.
Obiro kalo kodi weche mag pinyni.
Unapokuwa unaishi hapa dunia, wewe si wa hapa, wewe si wa hapa, wewe uko na makao, uko na makao ya baba yako ambaye anaishi, anaishi milele.
Kapod idak e piny ka, ok in maka, ok in maka. In gi kamachielo, in gi kamachielo ma wuonu modak, madak kinde duto te.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki.
Wapendwa,
Jowete,
wapendwa, sikiliza amri za Bwana Yesu.
jowete, winjwa wach mar Nyasaye.
Unaposikia
Kiwinjogi,
atamuomba Baba.
obiro kwayo wuon.
Baba anapoona kwamba umempenda Yesu, unaishi maisha matakatifu, maisha hayana lawama, maisha hayana dhambi, umelinda roho yako, hiyo roho yako haina dhambi, umekaa kwa furaha, umekaa na amani, umekaa na upendo ule ambao Yesu alikuja nao, huo upendo bila kuleta kitu chochote ndani ambao za ulimwengu huu.
Ka wuon joneno ni ihero Yesu, idak e ngima mar ng'uono, ngima maonge gi weche mang'eny, ngima maonge richo. Irito chunyi, chunyi noonge richo. Idak kuom mor, idak kod kwe, idak kod hera. Mama ne Yesu obiro, hera no kapok okelo gimoro amora marach ma piny kaendi, awacho ni kama, Nyasaye biro heri
Ninakwambia Mungu atakupenda na hata kuacha
to ok obi weyi.
we pamoja na watoto wako na boma lako, hatakupenda.
In go odi gi nyithindi gi dalani obiro heri.
Unakumbuka mtu mmoja anaitwa Noa?
Inyalo paro ng'ama chielo miluongo Noa.
Unakumbuka Noa?
Inyalo paro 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 Noa.
Kanisa amka!
Kanisa chiew.
Haleluya! Mimi napenda kanisa ambao liko na uhai.
An ahero kanisa man gi ngima.
Haleluya!
Amen.
Vigelegele zinapigwa, shangwe zinapigwa.
Koko igoyo,
Kanisa la Yesu liko na uhai kwa sababu tuko na Roho wa Mungu ambaye yuko hai.
Kanisa Nyasaye nigi ngima. Nikech wan gi Roho mar Nyasaye mangima.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki.
Unakumbuka Noa?
Iparo Noa.
Unakumbuka Noa?
Iparo Noa.
Mungu alimfanyia nini?
Nyasaye notimo ne ang'o?
Mungu alimfanyia neema pamoja na watoto wake wote.
Nyasaye notimo ne ng'wono kanachiel gi nyithinde te.
Wale watu walipokufa wote, Noa hakukufa.
Kane jogo otho te, Noa ok notho.
Kwa sababu ya nini?
Nikech ang'o?
Alichagua Mungu anayeishi.
Noyiero Nyasaye modak.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kanisa lazima tuamke.
Kanisa nyaka wachiew.
Amen.
Amen.
Vile uliamua kumpokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako,
Kaka niyiero kawo Yesu kaka jawar e chunyi,
tafadhali,
kuom ng'wono, kuom ng'wono, tema tema,
tafadhali jaribu tembea katika maisha matakatifu.
wuoth awuotha e yor ler, weri gi richo.
Wacha dhambi. Kuna dhambi za rohoni zinaweza kukufanya hata kama uko hapa hauna amani, hauna furaha, mawazo yamejaa.
Nitie richo mag chuny manyalo timi kata kionge ka, tionge kwe, ionge mor, chunyi opong' gi paro, ibiro timo ang'o?
Utafanya nini? Unasema nitafanya nini?
Iwacho ni abo timo ang'o?
Nitakula nini?
Abo chamo ang'o?
Nitaishi nini?
Abo mago weche mag piny.
Hizo ni mambo za dunia. Haleluya!
Amen.
Hizo ni mambo za dunia, wachana nayo.
Mago weche mag piny werigo.
Mungu ni Mungu, akikupenda amekupenda.
Nyasaye ni Nyasaye. Koheri to heri.
Katika hili kanisa ninaombea mkuwe na umoja.
E kanisani alamo mondo ubed achiel.
Haleluya!
Amen.
Hii neema ambayo naomba mahali hapa, muwe na umoja, na tunaenda kufungua mbingu.
Wach malamo ka ubed achiel. Mondo kudhi yawo polo.
Haleluya! Mbingu za umoja mahali hapa, ili hii kanisa lipate kupata mizizi.
Polo ma en achiel. Mondo kanisa no oyud tiendene motegno.
Haleluya! Pale ambapo kuna umoja, kuna utajiri na pia kuna uzima wa milele.
Kama nitie achiel, nitie mwandu to nitie ngima mosiko manyaka chieng'.
Haleluya! Nataka mkuwe na umoja kwa hili kanisa,
Adwa ni ubed e achiel e kanisani.
umoja wa Mungu Baba.
Achiel mar Nyasaye.
Unasikia Bwana Yesu anasema yeye na Baba yake hao wote ni wamoja.
Iwinjo ka Yesu wacho, en koda wuon-gi gin kama achiel.
Haleluya, wako pamoja.
Haleluya. Gin kama achiel.
Wakati Yesu alipokuja akachagua mitume, akawawachia pia wa umoja.
Sama Yesu nobiro, sama joote nowenegi achiel.
Haleluya, akawachia hiyo barabara moja, hao pia walishikilia mpaka dakika ya mwisho.
Haleluya. Nowenegi yo achiel. Gibe ne giwinjo nyaka dakika mogik.
Haleluya! Hao pia walipoenda walituachia hiyo bakora, walituachia hiyo.
Haleluya. Gibende kane gidhi, ne giwenwa yono, ne giweyonwa wan bende los mano nyaka chieng' ma Yesu noduog.
Sisi pia tuendeze hiyo mpaka siku Yesu atakaporudi. Haleluya!
Haleluya.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Pak matek ni Yesu Kristo.
Mwambie mwenzako Yesu ni Bwana.
Nyis jabathi ni Yesu en jawar.
Haleluya!
Haleluya.
Kanisa la Mungu liko na umoja, liko na upendo, liko na furaha, liko na amani.
Kanisa ma Nyasaye man gi achiel, man gi hera, man gi mor, man gi kwe.
Hilo ndio kanisa la Mungu ambalo Mungu anatarajia wakati wa kurudi kwa Yesu mara ya pili, tunaenda kumlaki mawinguni.
Mano e kanisa ma Nyasaye, ma Nyasaye ogeno e kinde mag dok mar ariyo ka gidhi chomo
Hey, kama katikati yenu, katikati yetu hapa kumekuwako na mtu ambaye na roho tofauti na ya Mungu.
Ka nitie dierwa kaendi, ka nitie joma.
Haleluya!
Amen.
Kama ndani mwako naona kwamba inafanyika kama labda haiendi vile Yesu alihubiri, ama vile ama mitume vile waliwacha hiyo njia,
Ka nitie jomoko mok dhi kaka Yesu noyalo, kaka ne joote oweyo Injili,
ama vile Roho wa Mungu anataka kufanya,
kaka Roho ma Nyasaye dwa ni watim, wakwayo ni duogo.
tafadhali jirudie wewe mwenyewe, jirudie.
In iwuon lokri.
Hicho kitu kinakufanya usikae na umoja na wenzako, hicho kitu kipate kutoka, kwa sababu kitakufanya utakosa ufalme wa Mungu.
Gima timi mondo kik ibed achiel gi joweteni, mondo gino yud owuok. Nikech gima botimreni, ibo koso pinyruodh polo.
Utaenda wapi?
Ibo dhi kanye?
Utaenda wapi?
Ibo dhi kanye?
Utakuwa unasindikisha wengine hapa,
Ibiro kowo jomoko ka.
siku ya mwisho upotelee mbali. Yani hicho kitu anza kukitoa mapema.
Odiochieng' mar gik ibiro lalgo.
Gima nitimono kawuononi Nyasaye loso kanisa.
Saa hii Mungu anatengeneza kanisa lake, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho.
Nikech kinde mag giko.
Usifikirie kwamba kuna muda.
Kik ipar ni nitie thuolo.
Muda ni saa hii.
Muda en mana sani.
Jitengeneze, tengeneza moyo wako, tengeneza maisha yako, uishi maisha matakatifu.
Los sani. Los chunyi. Los ngimani. Mondo idag e ngima mar ng'uono.
Haleluya!
Amen.
Roho wa Mungu anaishi mahali pasafi.
Roho mar Nyasaye dak kama ler.
Amen.
Amen.
Nenda kuwafungulia neema, nenda kuwafungulia neema ya toba na kutubu na kukaa maisha matakatifu, ili mnapokaa mchungaji, watu unaona kanisa la kwanza, kanisa la kwanza walikuwa wanakaa pamoja na hakuna mtu angekosa kitu, hakuna mtu angekosa, hakuna mtu angekosa.
Ayawo ni dhood ng'uono. Ayawo ni dhood ng'uono. Mondo ilokri kilokri mondo idag e ngima maber. Kanisa manokwongo. Kanisa mokwongo ne bet kama achiel. To onge ng'ama ne koso gimoro. Onge ng'at mane koso gimoro. Onge ng'ama ne koso gimoro.
Kanisa la kwanza ambalo lilianzishwa na mitume baada ya Yesu kuondoka, ambayo lilianzishwa na Roho wa Mungu na Roho Mtakatifu alileta pamoja, na watu walikuwa wanaishi pamoja, wanakaa katika umoja, wanakaa katika roho moja, vyakula zao wangekula kwa furaha na amani, na Mungu angeongeza kanisa usiku na mchana, na watu wangeona neema.
Kanisa mokwongo manochak gi joote kane Yesu osedok, manochak gi Roho mar Nyasaye na Roho Maler, ne gidak kama achiel, ne gibet e achiel, ne gibet e roho achiel, ne gibet gi kwe gi mor, kendo ne gimedore otieno godiochieng', to ji ne neno ng'wono.
Hakuna mtu angekosa, hakuna mtu angekosa,
Onge ng'ama ne koso, onge ng'ama ne koso,
hakuna mtu angekosa
onge ng'ama ne nyalo koso e nying Yesu.
katika jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Kabla sijamaliza kuachia uchungaji kipaza sauti, nataka mnisaidie, simama juu, simama juu.
Kapok watieko, mondo owene jakwath adwa ni ukonya uchung' malo, chung' achung'a malo.
Haleluya!
Haleluya.
Simama juu kwa miguu zako.
Chung' achung'a e tiendi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nataka uangalie moyo wako, wewe ambao uko hapo, huo moyo wako unaenda na Roho wa Mungu, unaenda na Bwana Yesu, unaenda na Mungu ama unaenda tofauti?
Adwa ng'iyo chunyi. In mine ka, idhi gi Roho mar Nyasaye, idhi gi Yesu, idhi gi Nyasaye, koso idhi mopogore?
Angalia moyo wako kwanza kabla sijaomba.
Ng'i chunyi kapok in mine ka,
Wewe ambao uko hapo,